Moyo koma, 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 ubongo koma, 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 moyo ubongo koma, koma, koma. Napitia, napitia kwa kuamini kwa moyo. Ah. Unapojitafuta kuna wakati unajipata. Yeah, mimi nimejipata na style yangu ya uimbaji. Yeah.
Hongera sana.
Shukran sana.
Imejua kukutofautisha na watu wengine.
Thank you.
Wewe ni super nyota 2022.
Yeah.
Kuna namna yote imebadilisha maisha yako?
Sana, ilifungua milango mingi sana. Yeah.
Mfano?
Mfano tuseme exposure, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sina. So watu wameniamini kupitia Super Nyota Diva. So connection nyingi zilifunguka. Yeah, kama walivyosema walitufungulia dunia, mimi ni mmoja kati ambao walifunguliwa dunia kuwa ninachotaka, kwa sababu ukiangalia historia yangu mimi nilianza, tuseme maisha yangu nilikuwa nauza mboga mboga zamani. So ni dream yangu ilikuwa ni kuwa msanii.
Enzi hizo wapi huko mkoa gani?
Mwanza ya nilitamani kuwa msanii siku moja, lakini baada ya Super Nyota Diva kila kitu kilibadilika kwa kweli. Ile ndoto yangu nilikuwa natamani kuwa ilikamilika. Pengine isingekuwa Super Nyota Diva ninge struggle sana. Yeah.
Kwa sasa hivi ni mziki tu, hamna kitu ambacho unafanya apart from music?
Nafanya music peke yake.
Peke yake. Okay. Pia nitaka nikuulize kuhusu watu wanakufananisha sana na Nikita. Nikita unamjua? Yeah, unahisi kwa nini wanakufananisha sana na Nikita?
Unajua tuseme kila mtu anaposikia kitu kipya anajaribu kurelate na kitu gani yeye anakipenda, kwa sababu ni watu wengi sana anafananishwa nao, sio Nikita peke yake. Kuna Shakira, so ni wasanii wengi. So unagundua tu kwa sababu pengine mtu anampenda yule mtu ama kuna namna anahisi unafanana naye, na pengine kwa sababu mimi ni kitu kipya, ni na sound mpya ambayo pengine Watanzania wenzangu hawakuwa wamezoea. That's why ndo maana wanafananisha na sound tofauti tofauti.
Wewe api upepo wa mapiano haujakupitia?
Hapana, bado.
Haujawaza kabisa kufanya?
Sasa hivi hapana.
Ni changamoto gani unazipitia sasa hivi wewe kama msanii?
Changamoto kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu ni msanii ambaye nawaza kwenda global zaidi. Pengine changamoto ni hiyo. Changamoto ni kwenda global kwa sababu nachoweza kusema sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu hapa ndani mashabiki wanakubali kitu ambacho ninakifanya. Kwa sio changamoto in search, but ni katika vitu tu ambavyo navitamani kuvifikia, lakini si kusema kwamba kuna changamoto kubwa kiasi hicho. As long as sasa hivi mashabiki zangu wanakubali muziki wangu ama kitu ninachokifanya, kikweli I'm proud of hiyo kwa kweli, kwa sababu ni kitu kikubwa. Na kama ninavyosema changamoto ilikuwa mwanzo pale, tuseme kabla hata sijawa Super Nyota Diva. Yeah, kiukweli toka hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, hata support ni kubwa. Yeah.
Jana tumeona Young Lunya ameweka vocals kwenye wimbo wa Sitaki Marafiki. Hivi unaitwa hivyo Sitaki Marafiki?
Watu feki.
Watu fake. Okay.
Uko sahihi.
Iko sahihi.
Yeah, uko sahihi kwa sababu nyimbo ilianzia TikTok na kipande ambacho kilienda sana ni hicho cha Sitaki Marafiki. Yeah.
Na nahisi kuna watu wengine wanajua kama mimi.
Ni hivyo kabisa.
Kwani ukuanza kuita Sitaki Marafiki?
Na mimi kiukweli cha kusema tu ni kwamba pengine kwa sababu hiyo chorus imeenda watu ndo wakaamua kuita hivyo, lakini wimbo wenyewe unaitwa Watu Fake. Yeah.
Ehe, okay. Young Lunya jana ameingiza vocals kwenye wimbo wako Sitaki Marafiki. Wewe ndio ulianza kumcheki au ni yeye tu ndo alikucheki?
Ni yeye. Unajua watu wasichokijua ni kwamba ile nyimbo ya Watu Fake ni favorite song ya Kaka Lunya. Kwa sababu tuseme tangu alipoisikia aliipenda, akanitafuta, then akaomba kumtumia beat. Then nikaongea na my producer Jaco, akamtumia beat. Then jana amekuja na kitu kama alichokuja nacho. Kwa kweli ni kitu ambacho hata mimi siku expect. Nilijua atafanya vizuri, lakini watu feki wameuawa.
Nimekuwa nafanya sitaki, sitaki.
Yeah, watu feki wameuawa sana, wameuawa sana mle ndani. Yeah.
Hongera sana.
Shukran.
Watu Feki imefanya vizuri sana kwa upande wa social media huko TikTok, pia hata YouTube numbers. Idea ilitokea wapi?
Inspiration kwanza kabisa kulikuwa na tukio limetokea. Kuna mkaka alijirusha. Sa tulikuwa kwenye wakati mgumu kiukweli. By the way, mtu aliyeandika hiyo nyimbo ni my producer. Yeah. And yani tulikuwa kwenye maumivu tukijihoji kwamba yule mtu kilichomkuta mpaka akaamua kujirusha.
Huyu aliyejirusha ni ndugu yenu au mlikuwa mnamjua?
Kuna No, ni tukio lilitokea tuseme kama mwezi sasa hivi na nusu kama sikosei. And swali letu lilikuwa kwamba hakuwa na watu wa karibu. Yani tusiseme tu watu wa familia yake, no. Kwa sababu na hakika alikuwa na marafiki. Anajua kabisa kuna watu wale ambao unakula nao, unacheka nao kwenye raha, lakini shida ndio hiyo, unagundua tumezungukwa na watu ambao ni watu wa karibu lakini sio watu wa muhimu. Kwa sababu watu wa muhimu kuna vitu vyako vya ndani unajua kabisa hiki naweza nikamweleza na usikikute kwa mtu pengine, lakini kuna watu unao unajua kabisa these people sio watu real kwako. Sijui nielewa. Ni watu tu ambao pengine watake advantage kwa sababu pengine una roho nzuri, I mean, vitu vyao viende. Sasa kuna situation ukiwa nayo unashindwa, pengine kuna wakati pengine ulishai kumwambia mtu kakuta mambo yako mahali. Sasa kuna wakati watu wanahitaji private. So kuna wakati tunaumizwa na watu ambao pengine tumewatrust, tumewapa 100%, lakini wao pengine hizo nafasi hata hawazichukulii kama hawaoni umuhimu kiasi hicho. Baadaye inakuja kuwa changamoto kama hivyo. So unakuta mtu mwingine anaamua kuchukua tu maamuzi magumu kama aliochukua yule kaka, na sio mmoja, watu wengi tu. Yeah.
Imegusa watu wengi sana. Nikiangalia TikTok kila mtu anaimba kwao. Ile inakupa feeling gani?
Yeah, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati huo na tunafanya hiyo idea, mimi pia nilikuwa na magumu yangu nayapitia. Umeona, so nilikusanya tu ile kwamba unajiuliza kuna kitu gani kilimpata yule mtu hivyo.
Kwa mtoto wa kike mpaka kwenda kusimama kabisa sehemu amefika kabisa, amesimama sehemu ambapo labda tunaona ma celebrity wakubwa, labda mfano Nandy, Zuchu, kuna namna labda kuna sponsor yote ambayo sasa hivi anakubeba ili uweze kufika hiyo sehemu?
Sponsor how? Kwa sababu kuna sponsor wa kwamba kikazi ama sponsor gani unamaanisha?
Sponsor yoyote, labda kama ni mtu ameamua kukusponsor au kuna kampuni na kusponsor.
Kwa sponsor means kwenye lebo, nipo kwenye usimamizi wa producer. So sina njaa kama unamaanisha sponsor wale ma sponsor. Sina njaa kusema kwamba nahitaji sponsor wa namna hiyo, hapana, kwa sababu timu yangu imejikamilisha kabisa, ina uwezo wa kufanya kila kitu. Yeah.
Okay, do you have any tattoo?
Nope.
Why?
Kwa sababu sipendi.
Na unamdefine mwanamke ambaye amechora tattoo unamdefine vipi?
Hapo kikweli siwezi kuwa na comment sana kwa sababu kila mtu na maisha yake na kila mtu anaamua namna ya kuishi, so siwezi kuingia deep upande wake. Mimi nimeongelea upande wangu kwamba mimi sipendi tattoo, na haina maana kwamba labda mtu mwingine anayekuwa na tattoo labda ni mhuni au kitu gani, hapana.
Kwa huko mbeleni tutegemee.
No.
Watu Feki ndio inafanya vizuri sana sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba ndio ipo hiyo peke yake. Una nyimbo nyingi sana, si ndivyo? Kati ya hizo zingine zote favorite yako ni ipi?
Mimi kiukweli ni fan wa nyimbo zangu zote. Kiukweli zote nazipenda. But ukisema nichague moja sasa hivi nitachagua Last Born.
Inaitwa Last Born.
Watu Feki.
Watu Feki ndio unaita Last Born kwa sababu ndo haujatoa nyingine tokea mpaka sasa hivi.
Kwa sababu bado sijatoa nyimbo nyingine, hiyo ndo naipenda.
Yeah, wonderful.
Yeah.
Umeipendelea kwa sababu ndio inayofanya vizuri.
Na sio kwa sababu inafanya vizuri, nyimbo zangu zote zimefanya vizuri. Yeah.
Okay. Acha kumalizia.
Nawapenda sana mashabiki zangu, asanteni kwa support, kwa sababu bila nyinyi hakuna Appy. And kikubwa tu muendelee kusupport muziki wangu. Kwenye digital platforms napatikana kama Appy TZ, Spotify, Audiomack, Boomplay, Apple Music pia natumia Appy TZ. And kwenye Instagram natumia Appy_TZ. So enjoy muziki mzuri kutoka kwa Appy, nawapenda.
Pia usisahau kutufuatilia katika peji zetu zote, Instagram, Twitter na TikTok @CloudsMedia.